Kukosekana kwa huduma stahiki katika eneo la tukio inaelezwa kuwa ni chanzo cha ongezeko la vifo na majeruhi wa ajali za barabarani. Taarifa kutoka kitengo cha huduma za dharura cha Hospitali ya Taifa Muhimbili zinasema zaidi ya 80% ya wagonjwa wanaolazwa hospitalini hapo wanatibiwa majeraha makubwa yanayotokana na ajali za barabarani, hususan bodaboda. Dr. Biita Muhanuzi, mtaalamu wa tiba katika kitengo cha dharura katika hospitali hiyo, anafafanua zaidi.
Data zetu zinaonyesha kwamba 25% ya wagonjwa wetu wanaokuja pale emergency medicine department, 25% ni wagonjwa wa ajali, na wengi wao karibu 80% tunawalaza kwa sababu wanakuwa na majeruhi ambayo ni hatari, ambayo yanahitaji kuendelea na matibabu ndani ya hospitali.
Akiongea katika programu ya mafunzo iliyoandaliwa na Chama cha Wanasheria Wanawake nchini TAWLA, daktari huyo ameshauri suala la elimu kwa umma kuhusu namna sahihi ya kuwahudumia majeruhi katika eneo la tukio ili kuokoa maisha.
Anayekuona akiwa kwanza ndiye ana determine outcome yako. Akikuokoa vibaya unaondoka. Anatakiwa ajue jinsi ya kumtoa mgonjwa ndani ya ajali. Ukimvuta kichwa, kichwa unaweza ukakikata ukakimalizia uti wa mgongo. Ukivuta mguu vibaya unaweza ukaumalizia ule mguu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na elimu ya kuelimisha wale watu first responders, wakifika pale eneo la tukio wafanye nini. Ujue mgonjwa ambaye anashindwa kupumua na muwekaje, mgonjwa ambaye anableed sana ufanye nini. Lakini ama sivyo kila mtu akajifanyia cha kwake bila kuwa na knowledge au basic knowledge, inaongeza majeraha zaidi kuliko angekuwa anahudumia na mtu mwenye utaalamu. Na hisi kuna changamoto katika matibabu nje ya hospitali au out of hospital emergency care. Tunatakiwa tuwe na hiyo system Tanzania. Mgonjwa akipata ajali aweze kupata, aanze matibabu kabla hajafika hospitalini. Katika ile eneo la tukio, ambulance inaweza ikafika yenye wataalamu ikampatia huduma ya kumuokoa kabla hajafika hospitalini. Mfano, mgonjwa kama anatoka damu nyingi anaweza ikastopishwa, aweza kumfanyia dressing vizuri, kufunga lile jeraha, bleeding ikastop. Anakuja hewa haitoshi, ambulance inaweza ikamsaidia ikamwanzishia oxygen ya awali kabla hajaja hospitali. Na wenye ambulance wanaweza kutoa taarifa mapema kule hospitali wanakompeleka kwamba wanaleta mgonjwa wa aina gani ambaye anapata majeraha gani, anahitaji nini, ili sisi tuanze kujiandaa.
Dr. Muhanuzi amelaani tabia baadhi ya watu wanaofika eneo la tukio kuanza kufanya vitendo vya kihalifu badala ya kuwasaidia majeruhi.
Kwa kwamba wananchi mojawapo ni kwamba wakifika eneo la ajali, cha kwanza hiyo ni kumwokoa mgonjwa. Tuachane kwamba amefika anaanza kutafuta simu yako, anaanza kukuvua pete, anachukua hela yako, wakati ile hela ingeweza kumsaidia kule mbele ya matibabu. Kwa nafikiri wananchi tufocus kusaidia, tuwe na utu kwanza kuliko kuangalia mali za wale majeruhi. Hata kwa kuchukua tu simu ukapigia ambulance au ukapigia polisi, kaka ndio kitu cha kwanza inaweza kusaidia kuliko kwanza kutafuta huyu majeruhi ana kitu gani.
Hivi karibuni Umoja wa Mataifa umezindua mpango wa kupambana na ajali kwa vitendo ujulikanao kama Decade of Action kwa kipindi cha miaka 10 ijayo, huku takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni WHO zikionyesha watu zaidi ya milioni 1.3 hufa kila mwaka na milioni 50 wakijeruhiwa kwa ajali za barabarani. Taarifa hii imeandaliwa na Adam Luta na kusomwa nami Deborah Sinyagwa wa Daily News Digital.